Saa nzima nikikupasha taarifa kutoka kila pembe ya taifa hili la Kenya. Tuanze hapa jijini Nairobi. Baada ya majadiliano makali na siku mbili za maumivu zilizotikisa sekta ya usafiri nchini, hatimaye suluhu ya muda imeafikiwa. Mgomo wa sekta ya usafiri sasa umesitishwa kwa wiki moja kufuatia makubaliano yaliyoafikiwa kati ya serikali na wadau wa sekta ya uchukuzi, hatua ya muda inayolenga kutoa nafasi kwa mazungumzo mapya hadi Mei 26. Hatua hii sasa inaonekana kumpa Rais William Ruto, ambaye kwa sasa yuko nchini Kazakhstan, muda wa kuongoza binafsi mazungumzo hayo atakaporejea nchini. Lakini kama anavyoripoti mwanahabari Francis Ontomwa, licha ya moshi mweupe uliopaa jengo la Harambee kuashiria makubaliano, wadau wa usafiri waliondoka wakiwa na njaa ya matumaini ya serikali kuheshimu mkataba huo.
Nje ya afisi ya rais katika jumba la Harambee walitoka wakiwa na tabasamu zilizoganda nyusoni. Maafisa wakuu serikalini wakiongozwa na mawaziri Kipchumba Murkomen na Opiyo Wandayi walikuwa wameketi kwa saa nyingi katika mazungumzo na viongozi wa sekta ya usafiri kuhusu mgomo wa siku mbili uliosimamisha shughuli nyingi nchini. Na ingawa tangazo hilo lilileta mwanga wa matumaini, ilikuwa wazi kuwa safari ya kutatua mvutano huu ilikuwa bado na hatua zaidi.
Following our consultation meeting this morning, between the government and the representatives, it was agreed that there was need for negotiations between the government and the stakeholders at a high level, and that those negotiations must be undertaken within the next 1 week. That in the interceding period between now and Tuesday, 26th May of 2026, that the strike that is ongoing is suspended.
Wadau wa sekta ya usafiri hawakuficha hisia zao, wakisisitiza kuwa kusitishwa kwa mgomo huo ni kwa muda tu na kunategemea matokeo ya mazungumzo yatakayofuata.
Today we have just had a breakthrough, not because we are satisfied, but we want to give negotiations a chance.
Kwa siku ya pili mfululizo, hasira kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta ilisimamisha shughuli nyingi jijini Nairobi na katika miji mingine kadhaa. Biashara katika baadhi ya maeneo ya jijini zilifungwa, wateja wakiachwa kwenye mataa. Katika kituo kikubwa zaidi cha mabasi jijini, Country Bus Station, makumi ya mabasi yalibaki yameegeshwa huku abiria wakisubiri bila msaada wowote. Polisi nao waliimarisha doria maeneo tofauti ya mji mkuu.
I must thank the public sector transport operators for their understanding and for accepting to work closely with the government during these very difficult times and for accepting to call off the strike as we engage in further negotiations.
Sawia na mataifa mengi ya Afrika, Kenya hutegemea kwa kiasi kikubwa mafuta yanayoagizwa kutoka eneo la Ghuba, usambazaji ambao umeathiriwa na mzozo unaoendelea katika eneo hilo. Serikali ya Kenya inashikilia kuwa upungufu wa mafuta humu nchini ni kutokana na vita vya Iran na Marekani. Lakini vita hivi vikizidi kuendelea, haijabainika wazi serikali ya Kenya inaangalia suluhisho la aina gani. Francis Ontomwa, KTN, Nairobi.
Na wafanya biashara katika sekta ya chakula wanaendelea kuhesabu hasara kubwa kufuatia mgomo wa